Mmekuwa watu wa nia mbili. Dakika mbili unamwamini Mungu, dakika mbili unamwamini mwanadamu. Wewe una sita sita, ni mtu wa nia mbili. Mungu anasema roho yangu haina furaha naye mtu wa aina hiyo. Kwa nini kuwa na mashaka na mimi? Kwa nini kuwa na wasiwasi na mimi? Kwa sababu mimi ninaweza kila kitu, ninaweza yote. Kwa nini kuwa na mashaka?
Unajua imani zinatolewa na watu. Yaani ni mtu tu anakupa hofu, unakosa imani ya kusonga mbele. Mwanadamu. Alafu huyo mwanadamu mwenyewe yeye mwenyewe hana imani. Na wewe umekubali asiye na imani akutoe kwenye kutokuwa na imani. How comes? Unamwona yeye mwenyewe anahangaika hangaika. Alafu yeye ndiye akutoe kwenye sehemu. Kwa nini? Be stable. Simamia kile ulichokiona. Simama pale ambapo Mungu anataka usimame. Sio unatikiswa tikiswa mara huku huko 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 huku huku huko, hapo hamna chochote. Mwisho wa siku umesimama, umeenda huku, umeombewa huku, umeenda hivi, umepelekwa kule, umerudi huku, hamna lolote lile ambalo umefanikiwa. Simama kwenye maono yako. Simamia kile ambacho Mungu amekwambia wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisimamie mpaka kitokee.
Roho Mtakatifu anatumia neno lako kama material ya kujenga kitu unachokitarajia. Yaani kama tofali. Wewe mwenyewe unaamini nini? Huko ndani yako unakiri nini? Kile unachokikiri Roho Mtakatifu anachukua kama tofali, anaenda kujenga kile unachokitarajia. Kwa hiyo neno lako ni material, usiogope kuzungumza, lakini hakikisha huko ndani yako una assurance. Amen. Una uhakika, usiwe na mashaka.
Hata kama unapita kwenye changamoto aina gani, wewe ndani yako waza vitu positive. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi ni jasiri, mimi ni shujaa. I am going to make it. Ni lazima niweze, ni lazima nipite. Nimeona. Amini ile ndoto uliyoiota kupitia ile sauti uliyoiota kupitia ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini kile ambacho Mungu amekwambia. Kiamini. Haleluya. Kanyaga nacho, pambana nacho mpaka kitokee. Usirelax.
Wewe kama Mungu alishakuonyesha njia hii hapa, kwa nini unafika njiani dhoruba inakuja na kupiga, unataka kuondoka? Where is your faith? Imani yako iko wapi? Imani ya kuendelea iko wapi? Na kama kuna kitu unatakiwa kukiombea ni imani ya kusonga mbele, kwa sababu kwenye kuanza wengi huwa wanaanza. Si mko watu mnaanza hapa, umeenda kwenye interview umepata kazi vizuri, umeenda na bashasha kabisa, nimepata project manager. Ni nafasi ambayo Mungu amekuweka, ukatoa sadaka ya shukrani, tena umeenda kwa bashasha, ukatafuta na kiatu kirefu na pochi nzuri na suti na nini, unaenda kuripoti kazini day one. Umefika kule, umekaa wiki, miezi, unasikia maneno, yule ana kelele, hata kule alikotoka tunasikia ni hivyo hivyo, ana kelele moja mbili tatu nne, unabaki hivyo. Mungu, hii nafasi kweli ilikuwa ni yangu? Kule ulianza na imani kwamba yes, hapa ni Mungu amenipa. Imani ya kusonga mbele iko wapi? Umeiweka wapi? Kwamba wimbi limeachiliwa, upepo umeachiliwa, unaangalia upepo, umetoa concentration kwa Yesu, unaangalia upepo, yale maneno yanapokuja, unaangalia lile wimbi, unataka kuacha nafasi, unataka kukimbilia wapi? Imani umeiweka wapi? Kwa sababu imani ni lazima uwe nayo, hiyo ndio inayokusaidia mpaka siku ya mwisho. Unahitaji imani ya kuanza nayo na imani ya kuendelea na imani ya kumaliza kazi mpaka ile siku ambayo utamaliza kazi. Kusiwepo na wakati wowote ule ambapo utaiacha imani yako. Haijalishi umekutana na wimbi kubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana.